Black Star ile sisi wananchi tulisema imetoka taarifa ya michambo.
Taarifa ya
ile ni taarifa ya michambo, yaani umesaidiwa alafu unakwenda kukashifiwa. Toka taarifa ya Singida sijamsikia kusema kwenye chombo chochote kwa taarifa Singida na Simba wakoje. Tuwaheshimu sana Singida kwenye hicho wanachokifanya kwenye mpira wa Tanzania. Kwanza wanaosaidia sisi tumechukua Damaro. Unajua kila mmoja, lakini sisi hatujachukua bure ndugu yangu.
Bwana, inasemekana za ndani ni wa bure naye kama Nickson Kibabage ndani ya Simba Sports.
Ndugu yangu, mpira kwenye mkopo upo. Ila mpira kupeana bure, yani wewe uwekeze alafu utoe mwenzio umpe bure, mtu ambaye uhusiani naye na chochote. Yani Kwenye ABC.
kwenye ndo hamna hiyo. Bila kumsahau Hafiz Konkoni naye alikuja naye akafeli mwamba ndani ya Yanga Afrika.
Ni ndio maana nikakwambia mastreka wengi sana. Na hivi huyu mwalimu amemwona wapi Nickson Kibabage mpaka akashawishiwa? Au ndio ile wale viongozi, kocha akisema simtaki huyu, viongozi wampi option kocha, yani wao wanakwenda kujikusanyia wenyewe.
Bwana, ni wakati mwingine tena tunakutana katika jukwaa la kimichezo kwenda kuzungumza taarifa mbalimbali, na hii leo tena nimeweza kumtembelea Bwana MBUNGO Junior kwenda kutafsiri ama kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo hususa katika ligi yetu ya NBC Premier League. Kuna matukio kem kem ambayo yameweza kujiri ndani ya wiki hii, hususa masuala ya usajili yakiendelea ndani ya ligi kuu NBC Premier League. Bana, leo nimepata nafasi tena kumtembelea Bwana MBUNGO Junior. Bwana, kwema lakini?
Namshukuru Bwana Anwari, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kunineemesha neema kubwa na ndogo. Bwana Anwari, sijui kwako wewe.
Bana, nashukuru Mungu pia bana, nasikia jina la utani ama AK yako ni Nasreddine Nabi, kocha ambaye unamhusudu sana ndani ya aliyewahi kupita ndani ya Young Africans.
Ni kweli kabisa, ni kati ya makocha ambao waliokuja waliobadilisha kabisa mfumo na formula ya uchezaji wa Young Africans Sports Club. Au wengine wote wanaokuja kama vile wanafuata tu nyayo zao, nyayo zake na kuziongezea kasi sehemu ambayo yeye ameishiwa. Kwa hiyo mabadiliko makubwa kabisa ya kiuchezaji wa Young Africa, basi tunaweza tukasema kwa kipindi cha hivi karibuni Nasreddine Nabi kama muasisi wa hii staili ambayo tunacheza sasa hivi, piga mpira mwingi, kasi sana, tunakupelekea moto mpaka mwenyewe unatuonyesha tunachokihitaji wapi umekificha. Mwisho tunaondoka na alama tatu, mpira mwingi, burudani tunapata.
Mpira mwingi na burudani mnapata. Bwana, leo kilichonileta hapa si hicho ambacho tumekizungumza hivi sasa. Bwana, katika mechi 10, asisti moja, goli moja. Mshambuliaji mpya ndani ya Young Africans ambaye ameweza kusajiliwa kama replacement ya Andrew Boyeli Tembo ndani ya kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Takwimu hizi zinakupa nini wewe masikioni mwako ukizisikia takwimu hizi ambazo zinamhusisha Depu ambaye ameweza kutua ndani ya Young Africans?
Nadhani hapo unamzungumzia Laurindo Depu. Takwimu ya inaonekana kwenye ufungaji kama sio mzuri. Unajua hawa wachezaji mpira unajua una utofauti sana na watu wanavyofikiria. Kweli kwanza huwa tunaheshimu namba za mchezaji. Ni kweli kabisa mpira tunautathmini sana kwenye namba na kumpa mtu max kwenye namba. Lakini vile vile namba hizi zinatengenezwa nategemea na mfumo wa timu na mtu mwenyewe eneo aliyotoka, hata kama anapata nafasi. Ulikuwa umezungukwa na wachezaji gani? Aina gani ya wachezaji walikuwa wanakupika vipi, wanakulisha vipi? Mimi naamini kabisa namba alizokuja nazo Depu, Laurindo Depu kwenye Yanga Afrika. Yaani usizitathmini, usizikathminie namba zotoka nazo huko na kuja Yanga atafanya hiyo. Mimi naamini tu tumpe muda Depu, tumwamini mwalimu, tumwamini Depu mwenyewe. Kwenye kambi mpya, kwenye timu mpya, wachezaji anazungukwa na wachezaji wapya wenye viwango vizuri kabisa na bora kwenye utengenezaji wa nafasi. Niamini kabisa Depu anakuja kufanya vizuri ndani ya Young Africans kwenye swala la kufunga.
Kwa hiyo na kuniambia kwamba kule alipokuwa Laurindo Depu nafasi alikuwa atengenezewe, lakini ndani ya Young Africans atatengenezewa nafasi na ataweza kuonyesha kipaji chake ndani ya Young Africans.
Ukitaka kuona kuna utofauti ya mtu anapotoka na namba zake, unakumbuka wakati sisi tunamleta hapa Okla Magic alikuwa na namba nzuri sana alipotoka, lakini alipokuja hapa kwenye timu yetu alishindwa. Kwa nini? Inategemea, yani wale wachezaji waliokuwa kule wamecompete vizuri, akaelewana nao akawa anafunga, lakini tulipoona si ana namba nzuri tukamleta hapa kwa namba, lakini namba zake alishindwa kuziendeleza hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kuondoe hofu Bwana Anwari, ni kuondoe hofu kwa Laurindo Depu. Ni mchezaji ambaye amekuja kwenye timu sahihi na Yanga tumechukua mchezaji sahihi namba 9 ya boli. Ni kuhakikishie kabisa iko siku tutakuja hapa kumzungumza Depu kwenye namba tofauti na hizi ambazo leo umeziuliza. Ni kuondoe hofu kwenye hilo. Muamini sana na muamini sana Depu na muamini mwalimu. Naamini Depu anakuja ya ufungaji. Naamini Yanga tuna Tumepata changamoto kubwa sana toka kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, na ndio maana unaona tumepitisha wengi sana, lakini wameshindwa kurecover kwenye zile namba ambayo aliziacha Mayele. Unaona tumeleta watu tofauti hapa leo hii. Ukiangalia hata Gwede tulimleta hapa akashindwa kuimprove kwenye kikosi cha Yanga, lakini ameondoka hapa, umeona alichokifanya kule, amerudi Singida Black Stars sasa hivi unakiona kile anachokifanya. Kwa hiyo namba zake unaweza ukasema ameshindwa kutengeneza namba kwenye Yanga Afrika, anatengeneza namba kwenye nani. Kwa hiyo nikuhakikishie Depu ni ingizo jipya na balaa lingine limekuja kwenye NBC League.
Bila kumsahau Hafiz Konkoni, naye alikuja naye akafeli mwamba ndani ya Yanga Afrika.
Ni ndio maana nikakwambia mastreka wengi sana, na yeye vile vile Hafiz Konkoni ndo alishindwa kabisa. Yaani Hafiz Konkoni alishindwa kusaidia hata kwenye uwanja wa mazoezi ili kupata hata ule muda wa kucheza. Mimi nikuondoe hofu kwa Depu. Naamini kabisa kwa sababu aliyemtaka ni mwalimu ambaye aliyekuwa naye ameshafanya naye kazi. Bila shaka sina shaka kwenye hilo, naamini kabisa kwa aina ya wachezaji aliyokuwa naye mpaka mwalimu anamtaka Depu, sababu anajua ati Depu ni striker aina gani, kuna watu waliowakuta hapa, na ndio maana akapendekeza jina la Laurindo Depu. Nikuondoe hofu, Depu ni mchezaji ambaye anakuja kubadilisha kwenye taswira ya ufungaji na kuongeza karata ya magoli kwenye Young Africans.
Ila msemaji anampamba kinoma, yani kila siku Laurindo Depu, kila siku Laurindo Depu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika katika uwanja wa mazoezi, anakwambia ni mmoja ya mchezaji ambaye anatamanisha watu wengi kumuona.
Hapo unamzungumzia msemaji Ali Kamwe. Kwanza Ali Kamwe ni talent sana kwenye masuala ya mpira na talent tofauti sana. Unajua Ali Kamwe anaweza ukampa hata timu kama kocha akakava. Kwa hiyo kama Ali Kamwe yeye mwenyewe anathibitisha kwa sababu yeye anafika kwenye uwanja wa mazoezi, anamuona nini Laurindo Depu anakifanya, naamini kabisa kama yeye amekisema hicho, si nikuambie kwa sababu hata hivi Pacome Zouzoua wakati anakuja hapa, sawa, alikuwa hakupata game time ya kucheza Yanga Afrika kulingana na watu ambao aliwakuta pale. Alikuwa anaanzia mchezo wake wa kwanza, nakumbuka alicheza ngao ya jamii Tanga dhidi ya Simba dakika za mwisho, sawa, na alikosa mkwaju wa penalty kwenye ile mechi. Watu jina lake alikuimba sana kwenye usajili ule, sawa, lakini Ali alikuwa akija kwenye magrupu yetu na huku akizungumza kwenye media kama hivi, alikuwa anatuhakikishia jamani, kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua Imede Imede, huyu mtu ana balaa, ana balaa, ana balaa. Lakini yale maneno yalikuja kuthibitishwa na Pacome Zouzoua mwenyewe kwenye uwanja wa mazoezi vile tulivyomuona. Kila mmoja sasa hivi hakuna dauti na wala hakuna yoyote anaweza kuuliza Ali Kamwe alisema nini kupitia Pacome Zouzoua. Pacome maneno aliyosema Ali Pacome amethibitisha kwenye uwanja wa mazoezi na kwenye mechi. Hakuna swali lolote sasa hivi linalokwenda kwa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hata Depu, mradi msemaji anasema hivi kwa sababu anamuona mazoezini anachokifanya, tunaamini kabisa ni balaa lingine limekuja kwenye ligi yetu.
Bwana, ni balaa lingine jipya limekuja katika ligi yetu bwana. Taarifa za usajili baada ya masaa machache tu ikatoka taarifa kwa umma, Singida Black Stars wanathibitisha kwamba kuna mchezaji wamemtoa bure bila malipo.
Ese, yani kama kuna kitu ambaye nilitafakari na kajiuliza sana ni hiki. Kwanza respect sana, heshima kwa Singida.
Ile inanipa mashaka, inawezekana hata na nyewe Yanga Afrika tayari kuna mchezaji wamepewa bila malipo. Ile kwa sababu inaonekana Simba huku mtapata maneno ya kuongea.
Mimi naamini kote tutafika huko Anuari. Wewe wala usiwe na shaka kwenye hili. Wewe usiwe shaka kwenye hili. Uniache mimi niwe mzungumzaji.
Nisiwe na wasiwasi.
Wala usiwe na wasiwasi. Nimewapa heshima sana Singida Black Star. Ni timu ambayo kwanza inaweza kukaa vizuri na wachezaji. Mchezaji ukimwona bora huwa wambanii kwenye zile ndoto za mchezaji, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji hapa Tanzania ndoto yao ni kucheza Simba ama Young Africans Sports Club. Singida ili heshima sana tunawapa kwa sababu hata kama mchezaji ana mkataba wao hawajiangalii sana, wao wanaangalia thamani ya mchezaji na yale malengo ambayo mchezaji anataka kufika. Hapa juzi kati tu wakati tunakwenda Mapinduzi, kuna wachambuzi hapa walikuwa wanaongea mengi sana kuhusu Singida na Yanga, lakini sijawasikia wakizungumza vipi Singida na Simba mpaka sasa. Sijajua hawajaona hili, hawa hawajasikia taarifa ya Singida Black Star. Hapa ndo tunaposema kuna wachambuzi wengi wa mchongo ambao wanatumika baada ya kusaidia mpira wa Tanzania, wanaopotosha mpira wa Tanzania. Kuna mtu mmoja wanamuita, mimi naweza nikasema wanamuita mzee, si tumuite mzee wa kujinyea au sio wenyewe mzee wa jambia. Yaani waga simuelewi kabisa. Mimi toka taarifa ya Singida sijamsikia kusema kwenye chombo chochote kwa taarifa Singida na Simba wakoje. Tuwaheshimu sana Singida kwenye hicho wanachokifanya kwenye mpira wa Tanzania. Kwanza wanaosaidia mpira wa Tanzania, wanasaidia vipaji vya wachezaji wa Tanzania, sawa, na kufikisha malengo yao. Leo hii inatoka taarifa kwa umma kwa Singida Black Star. Ile sisi wananchi tulisema imetoka taarifa ya michambo.
Taarifa ya?
Ile ni taarifa ya michambo. Yaani umesaidiwa alafu unakwenda kukashifiwa.
Unatangazwa.
Yani umesaidiwa alafu unakwenda kutangazwa.
Aisee, ni aibu sana kwenye mpira wa Tanzania, timu kubwa kama Simba Sports Club. Yani Simba leo tunakwenda kwenye usajili, yani hufikirii kulenga mchezaji wa kwenda kumsajili kwa fedha, yani wewe kazi yake kupita kwenye baadhi ya vilabu kwenda kuomba wachezaji wa bure. Hii ndio unatuaminisha sisi wapenda mpira Tanzania kwa Simba anakwenda kufanya mazuri kwenye mashindano ya Kafu dhidi ya Experience. I say bro, mpira ni mchezo wa wazi sana. Alafu mpira wekeza. Mpira ni kama biashara, huwezi kupata faida kama hujawekeza mtaji. Sasa kwa aina hii ya Simba Sports Club sasa hivi wanakwenda. Kibabage ni mchezaji mzuri. Kwanza nimpe heshima Kibabage, nisionekane kama nimemdharau Kibabage. Kibabage ni mchezaji mzuri. Lakini tuiangalie Simba. Ni kweli ina mapungufu kwa sasa kwenye upande wa fullback ya kushoto.
Kocha mwenyewe amesema kwamba hamtaki aliyepo sasa hivi Anthony Mligo, anataka mbadala mwingine ambaye ni Nickson Kibabage.
Nimeona ile taarifa ya mwalimu, mwalimu hataki wachezaji takribani kama watatu, hamtaki Mligo, hamtaki Mutale, hamtaki na Mukwala. Yaani hapa moja kwa moja kabisa ndio naomba, yani kweli hii timu, yule aliyesema hii timu viongozi wake ni wagonjwa wa afya ya akili, yani wanathibitisha kwa vitendo. Ndugu yangu Mligo amewaka sana toka amekwenda Simba Sports Club, amefanya vizuri sana kwenye eneo la fullback ya kushoto.
Anthony Mligo.
Nilitegemea kabisa kuondoka kwa Zimbwe lingekuwa pengo kubwa sana kwa muda mrefu Simba Sports Club.
Sana, yani sana.
Lakini muda mfupi nikiona Mligo ameziba lile pengo, lakini analetambulishwa mgonjwa mwingine wa afya ya akili kwenye upande wa ukocha, naye anakuja anasema amwelewi Mligo. Hili ni tatizo lao ambao wenyewe walijiona viongozi wao bado linawatafuna. Sawa. Mimi angeniambia kina Mutale huko kina Mukwala ningeweza kukubaliana naye, lakini kwa Mligo kwangu mimi ameziba nafasi ya fullback ya kushoto vizuri. Anakwenda Nickson Kibabage. Anakwenda Nickson Kibabage. Kwanza sijui huyu mwalimu amemwona wapi Nickson Kibabage mpaka akashawishiwa. Au ndio ile wale viongozi, kocha akisema simtaki huyu, viongozi wampi option kocha, yani wao wanakwenda kujikusanyia wenyewe. Leo mchezaji Singida anatoa mchezaji bure kwenda Singida. Heshima sana kwa Singida. Singida amefungiwa ujio usajili. Singida
amefungiwa usajili.
Hapa Tanzania kuna timu takriban kama tatu zimefungiwa usajili kwa malimbikizo ya madeni pasipo kulipwa.
ndio
Singida Black Star nayo wamo. Yaani pamoja wao wamefungiwa usajili, lakini kwa roho safi kabisa wanatoa mchezaji bure bila malipo yoyote wanawapa Simba Sports Club. Hii lengo ni kuwasaidia Simba ili wasifeli wakapatia sababu kuonekana kama Yanga kufaulu kwao Singida wanahusika. Leo hapa Simba na Yanga. Yanga kuna wachezaji kweli amekuja, sisi tumechukua Damaro. Ujue kila mmoja, lakini sisi hatujachukua bure ndugu yangu.
Bwana, isemekana za ndani ni wa bure naye kama Nickson Kibabage ndani ya Simba Sports.
Ndugu yangu, taarifa zile zote umeziona, taarifa za Damaro umeiona, taarifa ya Kibabage umeiona, taarifa ya Damaro amekwenda Yanga Afrika kwa mkopo. Kwenye mpira mkopo, nilishawahi kukwambia mpira kwenye mkopo upo, ila mpira kupeana bure, yani wewe uwekeze alafu utoe mwenzio umpe bure, mtu ambaye uhusiani naye na chochote, yani Hii timu si ndio wanakuambia kiongozi wao mwanachama wa Yanga, si ndio hii kiongozi wake?
kwenye ndo hamna hiyo. Ndio.
Huyu mwanachama wa Yanga anawasaidia Simba mchezaji bure, sisi Yanga anatupa kwa mkopo na anatudai baadaye tumlipe.
Ila taarifa kwa umma
nimeiona sana ndugu yangu Anwar. Ndio mpira wetu wa Tanzania ulipofikia. Yaani huyu akitaka hichi usipompa anapiga kelele, lakini leo umepewa wao kwenye taarifa ya umma ile tunaita taarifa ya michambo. Yaani Singida Black Star amemwachia Nickson Kibabage kwenda Simba Sports Club, lakini walichokifanya wao ni kwenda kuwachamba kwenye taarifa yao kuwa tumewapa Nickson Kibabage bure bila malipo yoyote. Hii ni taarifa ya michambo. Ukubwa wa Simba Sports Club ndugu yangu Anwari leo hii wa kufita kwenye hivi vilabu kwenda kuomba mchezaji wa bure.
Ndio.
Timu ambaye taifa linawategemea iende kawakilishe kimataifa kwa ameanza vibaya, ili ana mechi mbili home and away, tunategemea avune alama 6 kwa kuliheshimisha taifa letu la Tanzania. Leo anaanza kupita. Yaani bora angepitishia na bakuli kwenye wanachama wao kama kuna sehemu imepelea kwenda kwenye usajili kuliko kupita kwenye vivilabu kwenda kuomba eti wapewe mchezaji kwa bure wakawasaidie kwa lengo la kwenda kuvuka hatua inayofuata. Hizi ni dharau Simba Sports Club kwa ukubwa wake wanauletea dharau mpira wa Tanzania. Alafu hii leo ndo unaamini kabisa mshabiki wa Simba kwa Simba Sports Club inaenda kumfunga Express kweli? Ese ili alipo kwenye mpira. Heshima kwa Singida.
Ndio.
Heshima sana kwa Singida.
Ndio.
Singida ni klabu ambayo imefungiwa usajili.
Ndio.
Vilabu vya Tanzania vipo kama vitatu, Singida naye akiwemo ndani yake amefungiwa usajili.
Usajili. Lakini hana roho ya hiana, anaamua kutoa mchezaji wake kikosi cha kwanza. Nickson Kibabage kikosi cha kwanza. Amemtoa Gadiel Michael Kamagi kwenye fullback ya kushoto, anacheza chaguo la kwanza Gadiel Michael Singida Black Star. Lakini bila kinyongo anamtoa mchezaji huyo kwenda Simba Sports Club bure bila malipo. Utofauti wetu sisi Singida wanaotuambia kiongozi wa timu ile kwa mshabiki na mwanachama wa Yanga Afrika, lakini sisi tumekopeshwa mchezaji, yani wametupa tuwalipe kwa mkopo, lakini wenzetu wamepewa bure bila malipo. Alafu akikaa kuna na baadhi ya wachambuzi wao wanazungumza kwa Singida na Yanga baba moja mama moja wao. Sasa sisi tuwaite Singida Black Star mama wao ndio Simba, hatuelewi yeye. Kama sisi mababa Singida mtoto wetu, je, wao tutawahitaji Singida? Simba ni mama yake. Kama mimi Simba mwenyewe anasema ni baba yeye, yani nazungumza yeye ni mama, kwa sababu mwenyewe unakumbuka kabisa ni mara sita back to back anafungwa nani.
ndio
Kwa hiyo sisi Simba sisi kweke ni mai wetu Simba. Kwa hiyo na Singida Black Star ni mtoto wetu. Kwa hiyo sisi kutupa Damaro na mama mtu akaona simwache hivi hivi na mama mtu wewe kwa hapa Nickson Kibabage ni utaratibu. Mtoto mara nyingi anafanya fadhila kwa baba na mama. Huyu ni mtoto mwema. Kwa hiyo Singida kwa Simba na Yanga ni mtoto mwema aliyofunzwa kwenye maadili aliyokuwa mazuri kwa baba yake na mama yake. Yaani Yanga baba mama Simba anafanya fadhila kwetu sisi sote. Ndugu yangu, Simba Sports Club unaikumbuka mechi yao ya mwisho?
Ndio.
Mechi ya Isamuhyo Ilikuwa shilingi ngapi?
Ndio.
Naikumbuka?
Ndio.
Aise, Simba mechi zao za mwisho mechi ya Isamuhyo kiingilio shilingi 3,000. Lakini Simba Sports Club baada ya kutoka taarifa kwa umma na wanachama wa Simba kujua kwa Nickson Kibabage mchezaji ambaye kwa sababu mpaka sasa wanaamini mchezaji akipita Yanga Afrika kwenda timu yoyote ni kubwa. Hii haizilishwi hapa nyumbani. Hapa nyumbani ukubali iko hivyo, ukatae iko hivyo. Kwa sababu hata ukiangalia Fiston Mayele ametingisha soka la Afrika sasa hivi, ametokea Yanga Afrika ndo anaenda kutingisha kule. Sawa? Umemwona Azizi Stefano Ki ametoka Yanga Afrika kwenda hata Kibabage kwa sababu ametoka Yanga kwenda kule. Leo hii mechi ya Simba shilingi 5,000 kutoka shilingi 3,000. Kibabage anaipa thamani Simba sasa hivi. Baada ya kutoka kiingilio cha shilingi 5,000, yani mwanzo ilikuwa kumwangalia Mutale, Mukwala, sijui kumwangalia Elie Mpanzu, kumwangalia Jonathan Sowah, kiingilio chake kilikuwa yani hao wachezaji wote unaona kwa shilingi 3,000, thamani ya Simba ilifikia 3,000 kwa wachezaji hao wote.
Dese Mukwala, ndio,
Ujio wa Kibabage tu, sawa, thamani ya Simba imepanda. Sasa hivi kumuona Nickson Kibabage shilingi 5,000.
Shilingi 5,000 za Kitanzania.
Mimi ndugu yangu leo nilikuwa nenda nikaangalia kwa sababu mechi yao ya mwisho shilingi 3,000 nilikuwa na uwezo nao, nimeenda kuiangalia. Lakini mechi ya Simba leo nimeshindwa kwenda kuiangalia kwa kukosa kiingilio cha shilingi 5,000. Yaani nimeshindwa leo kwenda kumuona Nickson Kibabage kwa kukosa shilingi 5,000. Lakini kwenda kumuona Mutale, sijui Mukwala, Elie Mpanzu, Jonathan Sowah, hao wote nilifanikiwa kwenda shilingi 3,000 ndogo kwenye thamani ya wachezaji wale. Lakini Simba leo Kibabage anaipandisha thamani Simba. Simba leo unaiona kwa mzunguko shilingi 5,000. Huyu ndio ukubwa wa Nickson Kibabage, mchezaji aliyotoka Young Africans Sports Club. Kaka, sisi wakubwa kwenye mpira huu tutamheshimisha kila mtu. Heshima sana kwa Singida. Na ukiangalia kwenye vilabu vyote vinavyocheza ligi kuu ya Tanzania bara, hakuna timu yoyote ambayo hivi sasa inacheza ambayo nikikwambia nitafutie timu ambayo inacheza ligi kuu NBC haina mchezaji wa Singida Black Star. Singida hawana hiana.
Hakuna.
Hawana kinyongo. Respect sana kwao Singida. Respect sana mtoto wetu. Umetufanyia fadhila sisi baba zako kwa kutugea Damaro, na ili dirisha dogo vile vile umemfanyia hisani mama yako Simba Sports Club, ambayo sisi baba zako ndiyo yule mawi yetu, timu ambayo inatupa utamu kila tunapojisikia kwa kuwapa Nickson Kibabage. Ukutenda hiana, baba umempa na mama Simba Sports Club umempa.
Bwana MBUNGO Junior anamaliza namna hiyo bwana. Asante kwa kututazama hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.